Lanso, vipi?
Fresh.
Uko vizuri?
Alhamdulillah.
Bwana, kwanza nikupongeze kwa kuwa na kiwango bora. Siri kubwa ya kuwa hivi Lanso ni ipi?
Ni kupambana na kumsikiliza mwalimu basi.
Lakini nataka nijue bwana Lanso, safari yako mzima ya kisoka kutoka Zanzibar mpaka kuja huku.
Ilikuwa ni ngumu japo kwa so ngumu kihivyo.
Ndio.
Pambana, tumeshukulisha makombe timu yangu.
Ndio.
Mpaka kufika hapa manake wameniona na uwezo wa kuja kuwasaidia, ndio maana wamenisajili. Mpaka sasa nipo hapa na mi bado sijafika, naendelea kupushi leo hadi leo nifike ninapopataka.
Ulivyokaa Zanzibar, ulikuwa unatamani siku moja uje Tanzania kucheza soka la huku?
Nilikuwa natamani ya.
Kwa sisi ambao tunatazama tu kinjenje, utofauti mkubwa kati ya Zanzibar na huku Bongo ni upi?
Huku ligi ngumu. Huku ligi ngumu. Watu wana yani lazima upambane ndio upate hata namba. Upambane sana ndio upate namba. Huku ligi ngumu kabisa yani.
Lanso, nataka nijue, kulikuwa na tetesi nyingi sana unahusishwa wewe na Simba na Yanga. Kulikuwa na ukweli gani juu ya hizi taarifa?
Amna, mimi hizo taarifa sina. Ndio kwanza nakusikia wewe hapa.
Simba au Yanga hazijaleta pesa yoyote pale?
Amna taarifa, ndio kwanza nakusikia wewe hapa. Mimi hata hizo taarifa sina kabisa.
Lakini jua kuhusishwa na vilabu hivi vikubwa, watu inaonyesha kabisa kwamba kiwango chako kinatosha kwenda kucheza kwenye hizo klabu.
Hizo taarifa mimi sina. Hizo taarifa ndo nakusikia wewe hapa.
Tuibie sasa, labda umeambiwa bana wewe Lanso usizungumze.
Hamna. Mimi hizo taarifa sina kabisa. Na kwanza hapa nilipo wenyewe ndo nashangaa yani unanipa taarifa hizo. Sina kabisa hizo taarifa hapa.
Kwenye mechi za Simba na Yanga huwa unakiwasha sana. Kuna siku yoyote baada ya kutoka kwenye hizo mechi unapigiwa na mtu mkubwa mkazungumza kuhusiana na namna ambavyo unacheza?
Hamna. Sipigiwi na mtu. Napigiwa na wanangu tu maskani, napigiwa na wazazi wangu. Yani napigiwa na watu tofauti tofauti, yani familia yangu. Ndo walionipigia.
Kitu gani mpaka sasa hivi kimebadilisha maisha yako kwenye mpira?
Kitu gani?
Kimebadilisha maisha yako mpaka hivi sasa kutokana na mpira?
Vingi tu. Na sio vizuri yani kuviweka mtandao, yani kwenye mitandao.
Yeah.
Ni vingi tu.
Lakini hivi sasa kuna utofauti na pale mwanzo.
Utofauti upo mkubwa sana. Sana.
Lakini unatamani siku moja ukacheze Simba au Yanga?
Mimi natamani nicheze popote. Popote tu. Timu yoyote yenye maslahi na mimi basi nicheze.
Ikaja ofa, Simba wameleta milioni 3 na Yanga milioni 3. Huo ni mfano. Wewe kama Lanso unaenda kupiga wino wapi?
Kwenye maslahi zaidi.
Kwenye maslahi zaidi.
Na nitakapoona naenda sehemu nitapata nafasi.
Beki gani unamfuatilia wewe kama mchezaji kwenye ligi yetu hapa? Unamfuatilia sana, unapenda kile kitu ambacho anakifanya.
Ibra Bacca.
Kwa nini Ibra Bacca?
Upambanaji wake.
Unapenda siku moja ufike pale alipo?
Kabisa.
Kabisa. Watu wanapenda, watu wanasema kabisa kwamba Wazanzibari kuna viungo afu kuna mabeki. Kuna siri gani kati ya Wazanzibari kwenye hizi nafasi kufanya vizuri sana?
Ni kujitoa tu yani. Yani kila kitu yani kujitoa, hata kwenye kazi yako wewe bila kujitoa yani itakuwa hamna taarifa yoyote.
Yeah.
Sehemu yoyote yani wewe ujitoe basi Mwenyezi Mungu anakuja na bless. Ila ukiwa umetulia tu yani unasema hivi, hamna. Hata Mwenyezi Mungu wenyewe naye hatakufanikisha.
Starehe yako kubwa ni nini?
Kulala.
Unapenda sana kulala.
Napenda sana kupumzika.
Wewe kwenda kwenye pub, piskali,
Hapana. Hapana.
kucheza game
Game unacheza.
unacheza.
Kuogelea, kulala, kuogelea, game. Ila sana kulala.
Mwanao ni nani ukiwa kambini?
Mwanangu Akram.
Msela sana yani ile. Akram.
Haaland.
Hala. Mtu gani msumbufu ambaye huwa anasumbua sana pindi mkiwa kambini?
Hapendi?
Anapenda kusumbua sana watu, yani msumbufu.
Kambini?
Wapo wengi tu. Huyu anapenda kusumbua tu kambini, Gambo.
Jambo, nasumbua sana.
Anasumbua sana watu kambini.
Tumezungumza mengi sana, lolote la kumalizia kwa mashabiki wa Lanso kuelekea kwenye huu msimu?
Wasiache kunisapoti. Nipo naendelea kupambana na inshallah Mwenyezi Mungu atafanikisha inshallah. Wazidi kuniombea tu. Basi.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Ndugu wa Tanzania, kama kawaida naite bambo lile pundi ngomi kwa mfubadi bosi luzilo semagula zinkonge na zinkonge ni zibzichwalo au ni utitino salendo. Chondi chondi popote ulipo Mtanzania, usisahau kusubscribe Dost Media. Dost Media. Subscribe kama foda.